Si ndio? Ndio kama mchezaji ametolewa kwa mkopo means baada ya msimu wa mkopo wake kuisha atarudi kwenye klabu yako, si ndio? Lakini sasa hizi tunaona ndio huyo huyo ameandika ame command Yanga kwenye ameshtaki Yanga kuhusu malipo. Means kwamba Yanga waliachana naye, haikuwa sahihi. Taarifa yao Yanga ilikuwa ni ya uongo. Maana kutoka kwa mkopo, maana waliachana naye kwa sababu kama mchezaji ametoka kwa mkopo, kwa nini hawadai na ametoka kwa mkopo? Umeona? Mtu anadai malimbikizo yake, si ndio? Au anadai pesa ya usajili. Umeona? Yaani kama unanunua mchezaji unasema umelipa pesa yote, why baadaye aje akudai tena? Umeona? The same hii issue ni the same tu Kambole vile vile. Unasema ametolewa kwa mkopo kwenye klabu ya Zambia, baadaye tunaona arudi kwenye klabu na mkataba wake wa awali unaonekana umeisha na mtu hajalipwa, umeona? Yani kuna magumashi magumashi fulani hivi ambayo in fact kwa kama unataka ku move on kwa klabu sio mazuri kwa nayo. Unajua? Yaani kuna moments haitakuathiri ndio kwamba kwa sababu ukilipa tu utasajili, lakini ile notion tu ya kuonekana, yani ile notion tu ya kuonekana kwamba kila siku wewe ndo unashtakiwa FIFA, umeona? Kwa sababu within this year hiyo Yanga ni kesi ya tatu, sio kama sio ya nne, si ndio? Amewashtaki yule kwanza. Wakati msimu unaanza tuliambiwa yule kocha ambaye walimtimuaga yule Mbelgiji akulipwa, umeona? Akalipwa haya. Akaja huyo Kambole akulipwa, akalipwa. Ikaja ile kesi ya kwamba wamenunua mchezaji lakini hawakusubmit kwamba wamenunua kwa shilingi ngapi, wanamlipa shilingi ngapi. Tumeona hiyo imeisha juzi. Sasa hizi bado kuna hiyo Hafiz Konkoni imekaa tu pale. Yani kuna mambo yani yanachafua, yani yanachafua mpira. Lakini sio tu mpira, yanaanza kukuchafua kwanza wewe kama klabu kabla ya kwenda kuchafua kwa ligi. Though kuna maanake kama Hafiz Konkoni hajalipwa unamtengenezea nini? Unamtengenezaje confidence mchezaji mwingine wa Ghana ambaye anataka kuja kucheza kwenye ligi yetu? Umeona, akiangalia kuna Hafiz Konkoni ambaye ni magumashi, ni kulipwa tu pesa mpaka aingie FIFA huko na nini. Unamtengeneza nini mchezaji mwingine tena ambaye anatoka kwenye hiyo ligi labda? Kwa sababu wachezaji wana tabia ya kuulizana. Umeona, na tuliona tu hiyo, tuliona tu Yanga wenyewe waliconfirm kwamba wakati wanataka kuwanunua kina yao na Pacome walimtumia sana Aziz Ki, si ndio? What if kama unataka kununua mchezaji mwingine Ghana, utamtumia nani? Yes, atamuuliza Konkoni. Konkoni atatoa majibu gani? Mwana sio obviously niliahidiwa nitapewa pesa ndani ya muda huu, sikupewa hela yangu mpaka nianze tena kwenye mashtaka. Alafu tukumbuke kwamba wakati mchezaji anaenda kukushtaki unampunguzia pesa, umeona? Kwa sababu anaenda atakushtaki mchezaji labda atamlipa mwanasheria. Kwenye hiyo hela ambayo utampa naye atampunguzia mwanasheria, si ndio? Out of kwamba ungemlipa tu kawaida, asingekuwa na haja ya kumpa mwanasheria, angetia zake mfukoni, angefanya mambo yake. Kwa hiyo yani kuna mambo yani yanaturudisha nyuma sana.